Msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Shabani Kamwe amesema, msione kimya, nilikuwa nakusanya taarifa zote kutoka kwa jasusi wetu. Aise, nimepata faili zote kweli kweli. Jasusi wetu ni zaidi ya CNN. Imagine leo kanitumia mpaka sauti wachezaji wakitukanana na viongozi wao. Leo niwaachie taarifa hizi, pia niachiwe mtandao tafadhali. Picha linaanza jana usiku kwenye grupu la viongozi wakubwa wa bodi. Rais wa heshima kawauliza viongozi kwa nini mechi ya mwisho Yanga waliocheza uwanja wa Mkapa moshi mkubwa mweusi ulionekana. Halafu ghafla wakatangaza kuhamia Zanzibar. Nini kilisababisha ule moshi siku ile? Rais wa heshima kakasirika sana kaka. Jana tafuta video uone, aliondoka uwanjani mapema sana. Amewachana kuwa sasa hivi timu hii timu huku ina viongozi wapigaji tu kwenye usajili, lakini hawana uchungu na timu. Hivi ninavyokuambia hilo swali tangu jana mpaka muda huu halijajibiwa. Viongozi wengine wanapita tu kama wanaaga maiti. Jasusi anamwaga uhondo wakuu. Part 2. Kaka, ngoja nikupe ukweli ulivyo. Yule CEO inaonekana alipokea hela za mdhamini wa jezi ili adanganye kuwa kanuni bado zinakataza kamari ili mdhamini mkuu atolewe. Mdhamini wa jezi kwa sababu mzigo umedoda sana store, akamseti CEO kuwa wako Waislamu watanunua hizi hizi jezi wakitoa kamari pale mbele, itapushi kidogo biashara. Sasa nyie mlivyoweka mdhamini wenu mkuu ndiyo mambo yametibuka. Hivi ninavyokuambia, mdhamini mkuu wa huku kaandika barua kuwa hatoi tena hela za bonasi zote za kimkataba mpaka apatiwe maelezo kwa nini wao wamekosa kuonekana kwenye mashindano makubwa. Wachezaji hao mnawaona hivyo wanadai bonus ya mechi ya ugenini ya kimataifa ile walioshinda nyingi na ya ligi, ni kama wana kamgomo hivi. Sasa nikuchekeshe, jana yule mwenyekiti wa bodi na mahasira yake si kaenda vyumbani baada ya mechi kuwafokea wachezaji, we kala matusi ya nguoni mpaka kila mtu kaona aibu. Jasusi hapoi leo. Part 3. Kaka, mpira wa Afrika unahitaji kuwa na CEO mwenye uzoefu. Huyo mzee wenu mliyemtoa TP Mazembe anawasaidia sana. Huyu wa kwetu ukimuuliza kabla ya hapo ulikuwa wapi, anakuambia alikuwa anasafirisha vitenge kwenda Chikuyu huko, lazima maboko yawe mengi. Hapa tunasubiri faini nyingine kubwa kutoka Kafu. Jana si umeona kuna mchezaji ile stika imebanduka, mdhamini wa bia kaonekana, kuna uzembe mwingi sana. Sioni kama atachomoka safari hii. Wakubwa mwanzo walimvumilia alivyotoa boko la kocha. Katumia CV kashindwa kujua kanuni zinataka nini, yeye kakurupuka kutuma mkataba, matokeo yake kaja mtu hana uwezo, ndio zugazuga ikabidi tu tumuite meneja, lakini ni makosa ya kizembe sana yale. Sasa hapa tuna kesi ya mdhamini mkuu na tunasubiri faini ya Kafu. Jasusi kachafukwa leo. Akasema mengine ya jasusi bila video hamuwezi kuelewa, hivyo atazidi kuwaletea kile ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Ni Ally Shabani Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans, ambapo anadai kuwa yeye ana jasusi ndani ya klabu ya Simba Sports ambaye anatoa taarifa za ndani kabisa. Nakumbuka kuwa Ally Kamwe amekuwa akisema kuwa kapata taarifa fulani kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, kuna jasusi anampa taarifa, lakini inakuja kuwa kweli. Pengine hichi kinachosemwa hivi sasa ni kweli pia. Kwa hiyo wanasimba na viongozi wa Simba hawapaswi kupuuza kile anachokisema Ally Shabani Kamwe. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa Neli TV, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.